Hadithi la tatba'u aljanaza bisautin wala nari, yani musitukuweni jeneza kwa sauti wala kwa moto. Tumefahamu hadithi hiyo. Na kuuliza kwanza, wewe rawahu nani? Abu Daud, au sio? Ndio, sio? Nyinyi mmezosoma hata vitabu za Sheikh Lamini zile rawahu gani? Abu Daud. Basi nimemuomba mtu atukuele Sunani ya Abi Daudi yenyewe, mimi naangalia kama niko wamu, aiangalie sanadi yake, imeambiwa an rajuli min ahli almadina an abihi, mepokea mtu wa Madina amempokea babake. Hivi katika hadithi ni majuhuli si majuhuli?
Majuhuli, hajulikani.
Watu wa Madina kuna wengi, kuna maswahaba, kuna na wanafiki. Mbawapi wa wanafiki wa Madina? So hadithi ikiwa majuhuli mmoja tu haifuatwi. Itakuwa yeye imepokewa mtu wa Madina na imempokea babake, yeye majuhuli na babake.
Majuhuli.
Na hadithi hiyo hiyo mtu anaende kasome sherehi ya Sunan Abi Daudi iitwayo Aunul Maabudi, kwenye hadithi hii ataona Saadul Qatani amenena hadithun la yasih. Hadithi hii nini? Ende kasome katika sharhi ya Zurqani, Said Muhammad Zurqani, yula Muwatta juzu ya pili ukurasa 11, amenena Saadul Qatani hadithun la yasih. Hadithi nini? Mtu aende kasome katika Adhailu ala al-Baihaqi, utaambiwa hadithi hii kuna mudallas Thabit bin Umair. Katika ndani ya hadithi hii kuna Thabit bin Umair. Thabit bin Umair ni mudallas, mzuaji urongo, toa sifa sokuwemo, akampanga mtu. Hadithi ikiwa kwa mudallasi mmoja ufaa, ikiwa kwa majuhuli mmoja ufaa, majuhuli wawili na mudallasi mmoja. Na kia wataka kumjua Thabit bin Umairi uko namna gani, rejea katika Mizanu al-I'tidali ya Hafidh al-Dhahabi, ambaye kwamba ni mwanachuoni ashakizao, yeye ndiye amemshakiza huyu Al-Hakim katika Mustadrak yake, mchuoni mkubwa huyo ambaye kwamba mwenye elimu za hadithi. Hawakukubali wanazuoni haya, angaliani basi. Ukisoma hadithi hiyo utaona zada amezidisha mwanachuoni mmoja hapo katika ndani yake amenena wala tamshu baina yadaiha, zada Harun katika wale wenye sanad, wala tamshu baina yadaiha. Hadithi haikukoma hapo, meambiwa hapo katika kitabu hizi ukatwa katika hiyo Sunan Abi Daud, msiendeni mbele ya jeneza. Na katika hadithi hiyo hiyo Sunan Abi Daudi, ukienda ukiangalia hadithi nyingine imekwambia Mtume Muhammad, Bwana Abubakar Siddiqi, Bwana Umari, Bwana Uthmani akifuata jeneza walikuwa mbele ya jeneza. Hadithi imekwambia msiende mbele ya jeneza. Ukisoma Sahih al-Bukhari imekwambia Mtume Muhammad na Bwana Abubakari na Bwana Uthmani walikuwa mbele ya jeneza. Mtume awaambia watu msiendeni mbele ya jeneza, yeye ile ndio daima dahari hukaa mbele ya jeneza pamoja na maswahaba hawa. Imepingana na Bukhari, imekuwa si hadithi sahihi si lolote, lakini someni twaliini Majma'u Zawaidi ya Hafidh al-Haythami juzu ya 3 jalada la pili ukurasa wa 43 mpaka wa 44, maswahaba kitoka janaiza bali kijihirisha kwa istighfar, kujihirisha kwa hiyo kwa sauti kubwa, kitoka istighfar kwa sauti kubwa. Je, ni sauti si sauti hiyo? Na hapa la tatbau janaza bi sauti, kwa wenye ilmu ya nahwu ni mufradi iliyo nakira, huwa ni sauti aina yote, na wala nari huumo ni kwa moto namna yoyote. Nyinyi mkimtukua maiti usiku hamtukui taa, basi na itakuwa imekhalifiwa pia mtume. Na ukisema tumetukua taa kwa sababu ya makhafa ya ndia, Madina ni zaidi, kuna majabali, matonga ya nini wakati wa Mtume, mambo ambayo kama ni mbona hakumenena kwa mufradi iliyo nakira, sauti ni mufradi iliyo nakira, na nari mufradi iliyo nakira, mufradi iliyo nakira huwa umu, yani huwa ni moto aina yote na sauti aina yote, hata hiyo watanga kwa ufai. Huko mwenye hoja nyingine, swala lingine, umetosheka mwenye jana lori, umetosheka? Kuna swala. Haya,
Nina swala tena mikatiti ya na ruksa kwa kuuliza ya pili.
haya,
Mushkili wa adhani ya kwanza ya Juma.
Adhani ambayo kwamba yalotiwa ya kwanza ni Sayyidina Uthman bin Affan, aliiweka katika Az-Zawra. Zawra wenye kufasiri wengine wamenena ni nyumba yalikuwa kubwa ya mwanamke, wengine wamenena nyumba hiyo karibu ya soko, wengine wamenena hiyo yenyewe ilikuwa ni soko. Aliiweka adhani ile kwa sababu mtu ataka kuitayarisha, kama kufuta ndevu, kama nguo zako kufukiza fukiza ndani na mengineyo, itanabahiwe watu waizatiti zatiti wawe tayari kwenda kuswali Juma. Haikuwekwa na Mtume mbala na Sina Abubakari, mbala na Sina Umar, lakini Sina Uthmani khulafa rashidina. Ukimfuata Sina Uthmani umefuata amri ya nyani? Ya Mtume. Kwa ukali kumfuata nyani? Mtume. Na mtu akienda sitaki mimi mpaka alilofanya Mtume. Haya, sikizani basi. Wakati wa Mtume hakuona mswahafu kwa ito lake, haukuweko mswahafu, haukuweko. Yalikuwa imeandikwa katika magogo ya mtende, imeandikwa katika mifupa ya ngamia. Qur'ani imeandikwa katika majiwe membamba mbali mbali. Na wakati wa Sayyidina Abubakar Siddiq mwanzo haikuweko mswahafu mpaka zilipoendelea zita zali Yamama kwa Musailamati al-Kadhabi. Walipoendelea katika zita hizo za Yamama kukapiganwa, maswahaba wakafa wengi wengi na makafiri kama mtanga. Katika jumla maswahaba waliokufa wengi walikuwa ni mahafidhi al-Qur'an. Sayyidina Umari akamwendea Sayyidina Abubakar Siddiq nyumbani kwake, akamwambia innal qatla fil yamama qad istahara. Umeona katika hadithi katika Bukhari? Umeona? Innal qatla fil yamama qad istahara, kuuawa katika Yamama kumeendelea. Naona ikiwa mambo kama haya Qur'ani itapotea, mahafidhi al-Qur'ani wote wengi wameuawa. Naona tuikusanye Qur'ani tuifanye kama msahafu. Sayyidina Abubakari akashutuka, akamwambia anafalu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia wallahi inna dhalika la khairu. Tena Umar, wallahi na hapa katika jambo hilo ni la khairi. Tumiwa asolifanya Mtume kile linalo khairi utendani kufanywa hapo hapo. Mwenyezi Mungu moyo wa Sayyidina Abubakar Siddiqi akaukundua, mimi naambia kwa kifupi, akaukundua moyo wake. Sasa yeye Sayyidina Abubakar Siddiqi ndipo alipotoka akamwendea Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit ni mtu mwenye bidii na hima, ni mtu mwekevu sana, ni mtu hodari sana. Akamwendea khalifa alokuweko Sayyidina Abubakar Siddiqi na khalifa atakayekuwa wa pili Sayyidina Umar, wakamwendea nani? Zaid bin Thabit. Sasa angaliani hapo. Sasa Sayyidina Abubakar Siddiqi sasa akamwambia Zaidi, imetutokea Qur'ani tuikusanye, yani tufanye msahafu. Zaidi aliruka, kamjibu nani? Akamwambia anafaalu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tena Abubakari naye akamjibu akamwambia wallahi inna dhalika la khairu, na hapa kwa Mungu hata jambo hilo lina khairi. Na khalifa hali ya Sayyidina Abubakar Siddiq amekubali hapo kwa jambo hakulifanya Mtume likiwa lina khairi la kutendani kufanywa. Tumfahamu sio? Hapo ndipo Bwana Zaidi akachukua kazi hini kukusanya na kuwaita watu, kuweka mashahidi, wewe alipokea iye, wewe alipokea iye, wewe alipokea iye, shahidi yako nani, shahidi yako nani, ila Bwana Khuzaima. Bwana Khuzaima Mtume alinena, ushahidi wa Khuzaima ni ushahidi wa watu wawili. Huyu hakutakwa shahidi wa pili, yeye tu peke yake, kwa kuheshimiwa nani? Mtume mwenyewe. Na hapa palikuwa kuna kiswa. Mtume alikununua ngamia kwa Badui. Aliponunua ngamia kwa Badui, Mtume akamwambia nenda kukuchukulia pesa zako. Badui ni Badui bwana, kaipatia mchapo wa pesa nyingi ngamia, Akamuzia ule, lakini hayaondoka ngamia. Mtume imekuya na pesa. Kia kaambia ngamia akamruka, kamwambia hukununua ngamia, sikukuuzia ngamia.
Na Mtume hapana shahidi hata mmoja hapo. Ghafla imetokea Bwana Khuzaima. Bwana Khuzaima akauliza kunani? Akaambiwa huyu mnyuzi ngamia. Nani alina maneno hayo? Nabii una Muhammad. Kwa kadhaa nimetoka nimekwenda kutukua pesa huniruka. Akamwambia mimi ni shahidi unimuuzia ngamia. Mimi umenimuuzia?
Shahidi
He, tumenimwambia kashutuka. Khuzaima ulikuwa lini wewe? Kaambia wewe ni mwaminifu wa hai wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mwaminifu wa dunia na akhira, utaenda urongo kwa nini? Mrongo ni huyu ni shahidi. Ndio Mtume kanena shahadatu Khuzaima, shahadatu rajulaini. Shahadatu rajulaini kama ushahidi wa Khuzaima, shahadatu rajulaini ni kama ushahidi wa watu wawili, ndio kapewa heshima hiyo kusitakwe. Basi Mtume mswahafu hakuuona ndugu zangu, haukukusanywa, ulikusanywa na maswahaba. Na si tu hatujui, zitabu zimeandikwa hapo, maswahaba hawakutia fataha, hawakutia kasiri, hawakutia dhumma, hawakutia tashdidi, hawakutia mada, hawakutia tanwini. Kumeenda kukengezwa Hajjaj bin Yusuf katia zake na mmoja Quraish mzomta Sheikh Abdul Al-Farsi ndio aliotia fataha, tia kasiri, katia dhumma, na kumeongezwa mpaka sasa. Basi sasa huo msahafu kukusanywa kwa madhhabu nukta ni bidhaa ya pili. Na Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi katika kitabu chake Adabul Mashi ila al-Masjidi amenena kule kuandikwa sura katika msahafu ni bid'a. Sasa imekuwa misahafu yote ndugu zangu, tuikusanye tuipige moto, tuketi hivi hivi. Hamutaki msahaba, mtakaye Mtume. Haya nawauliza tena ndugu zangu, ambia Mtume Muhammad msikiti wake haukuwa na madirisha, bimu zake magogo ya mtende, sakafu yake kwenye nyinyi hakuwa makumbi mtende, si na makutia mtende ya kuwekwa tu yao. Hatihati yake haikutia simiti, haikutia lolote, ni mtanga na changarawe, hakutandika hata kikeka. Huyu ndiye Sheikh Al-Amin amesema hapa. Ikiwa hamnisadiki mimi nionyeshe kitabu cha Sheikh Al-Amin. Hakutandika chochote Mtume. Awakamwendea maswahaba. Sheikh Al-Amin alituambia maswahaba hao walikuwa matajiri, wangaliweza kumjengea Mtume msikiti wa dhahabu na fedha. Wakamwambia tukutengezee msikiti. Akawaambia la arisha